Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Asante sana. Naamini kwamba ndugu msikilizaji, tupo live kwenye YouTube channel ya Upendo Kiza na tupo na dada ambapo ni Dr. Paulina akiwa hapo Dar es Salaam Tanzania, ambapo ni East Africa. Lakini pia tupo na Saidi Kashindi kutoka hapo Canada Quebec. Lakini pia uko nami mtangazaji wako Upendo Kiza, na tunakwenda kabisa kupiga mastori kwa ajili ya maendeleo. Tambua tumegusia mikopo, madeni, lakini pia jambo ambalo tumekujia ili tuweze kuongea nawe ili tuweze kubadilishana mawazo ni kwa ajili ya akiba. Na kabla tujakwenda kwenye akiba, dada, najua kwamba kuna mtu anaweza akawa amechukua deni. Tumalizie malizie na hili.
Eh,
Kuna mtu anaweza kuwa amechukua deni. Sasa huyo mtu amechukua deni, yeye kulikoni swala la kumaliza hiyo deni, yule mdeni wake anakuwa anamkimbia. Ina maana akimwona anamkimbia, akimwona anamkimbia.
okay.
Sasa unaweza ukatoa ushauri upi kwa huyo ambaye anafanya hivyo? Ina maana yamkini labda ni mimi nimechukua deni kwa mtu fulani na hizo fedha sijazipata.
Mm,
Sasa napomwona yule mtu, kuna wakati hata akinipigia simu namkata simu, kwa sababu najua kwamba nikimwitika simu ataniulizia kulingana na deni, ina maana namkata.
mm.
Sasa unaweza ukatoa labda suluhisho mojawapo ili yule ambaye anayedaiwa ajisikie kuwa huru kwa yule ambaye anayemdai. Karibu.
Haya, asante sana. Kitu cha kwanza ni cha kushauri, mi naona ukweli unamweka mtu huru, kwa sababu kuna namna ukifanya hivyo vitu vya chenga chenga, upokei simu, ukimwona umekimbia au yani ujibu meseji zake, unazidi kujiweka sehemu hatarini, yani kwamba mtu anazidi kuchukia kwamba kumbe nimemkopesha sasa hivi kamaliza shida zake, sasa hivi ananifanyia hiki kitu, sawa?
Ni kweli. Okay.
Ehe. Kwa hiyo yeye obvious, huyo mtu ambaye anamkopesha mtu inabidi kwanza aangalie mtu anayemkopesha ni wa design gani, atafute historia ya huyo mtu ambaye nani anamkopesha, kwa sababu kuna wengine ndo wana kawaida tu ya kukopa alafu hawarudishi madeni, hawarudishi hizo pesa.
Okay.
Unaona, kwa mtu ukijua taarifa sahihi za yule mtu akikopa arudishi, huwezi ukamkopesha, sawa?
Yeah. Ni kweli.
Eh? Yaani itafika hatua labda kama huyo mtu ambaye akikopa harudishi, kama ana shida unaweza tu ukasema kwa sababu wa tabia yake mimi simkopeshi, nampa achukue tu aka.
Ni kweli.
Ehe, chengine muwekeane kabisa mkataba. Kama unahisi watakuwa msumbufu, bora hakupatie kitu ambacho kina thamani sawa au vinalingana na kile kitu unachomkopesha.
Mhm. Yeah.
Kwa mfano labda ya kwa mfano umemkopesha 500,000 alafu ana laptop hata ya 300,000, unamwambia mimi nimekopesha sana labda, lakini silipi madeni yangu. Kwa cha kufanya ili isinikute vile vile, maana nishakata tamaa kukopesha watu. Naomba hiyo laptop yako nikae nayo, alafu ukishanirudishia mimi nakurudishia laptop yako, ili hata yule mtu ambaye amekopeshwa anawaza tu inabidi tu nirudishe hela kwa sababu ana laptop yangu, na ili hata akiuza labda anaweza akapata hela zaidi, vitu kama hivyo.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Yeah, kwa yule mtu ambaye anakopa sasa, huyu ambaye anazungusha zungusha sana, wengine ambao wanafanya hivyo mara nyingi wana ile nature tu ya kuwa na utapeli sana.
Ndio.
Wengi kama umeshaona wengi ambao wanakopa kopa afu wa design hiyo, wengi wana ile hulka ya kukopa na kuto kurudisha tokea muda mrefu. Sawa eh? Kwa hiyo wale ambao tuseme wao ambao wanakopa, bora wawe tu wa kweli, wanamueleza tu kwamba naomba uniongezee muda, nimeshindwa kupata, yani mipango yangu haijaenda sawa kama nilivyopanga.
Yeah.
Nilipanga nikulipe Jumapili, nimekosa, naomba unisaidie.
Ni kweli.
Hata Jumapili inayokuja nitapata mshahara, nitakulipa. Kwa hiyo kabisa aombe muda wa kuongezewa ili alipe ule mkopo.
Asante sana dada, asante.
Au ya kama anamudu amwambie tu kwamba naomba unipunguzie hata deni, kama ilikuwa milioni 1 nipunguzie hata 200,000 kwa mshahara wangu nikipata nitakumalizia.
Ni kweli.
Ya, inawezekana pia.
Ya, ina maana hapo suluhisho kama walivyokwenda kusema ni mtu kuwa mkweli, lakini pia si vizuri kukimbia mdeni wako. Ni labda ni vizuri umfuate na uongee naye, umwambie bana, mimi takulipa deni yako, uwe mvumilivu, sijapata, kulikoni kukimbia. Maana unapokimbia unakwenda kuleta magomvi, na hivyo basi kuna wakati mtakuwa pia hata mnatengana. Asante sana. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba tunakwenda kuongea na dada ambaye anaitwa Dr. Paulina. Nakwenda kumuita dada maana namuona kwamba ni kijana kabisa, ni msomi ambapo ni dakta.
Na unaposikiza jina la dakta, ina maana dakta ni mtu mkubwa, anajua mengi sana. Lakini pia tumekuletea ili tuweze kupiga mastori, tuweze kufanikisha maendeleo. Ulimwengu sasa hivi unaenda haraka sana, na ndio maana tumekwenda kumleta dada ili aweze kuongea nasi. Lakini pia hayuko peke yake, tuko pia na Saidi Kashindi kutoka hapo Quebec, Canada. Ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Naamini kwamba tumekwenda kuongea madeni na mikopo, na hivyo basi tunakwenda kuswala la akiba. Najua kwamba tunapokwenda kutizama maandiko matakatifu, najua kwamba wengi wetu ni Wakristo, au sio?
Ndio.
Maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sijui sura ya 25, kuna habari za talanta pale.
Yeah.
Naamini kwamba Yesu alikwenda kupana talanta, mmoja akampa talanta mbili, mwingine akampa talanta moja, mwingine tatu, mwingine tano kumrazi. Kwa hiyo yule aliyepewa tano alikwenda akazidisha mara ngapi?
Mara tano.
Yule aliyepewa mbili,
Akazidisha mara mbili.
aliyepewa moja,
Akarudisha nyingine moja.
Alifukia huyo.
Alifukia kwa moja, alifukia.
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 Kwa hiyo ilibidi Yesu aweze kuwaambia kwamba wamletee na faida. Kwa hiyo walipokuja Yesu akawaambia kwamba sasa mimi niliwapa ili mniletee pia na faida. Kwa hiyo yule aliyepewa mbili akaleta pia na faida, aliyepewa tano pia akaleta pia na faida, lakini aliyepewa moja akaficha. Ina maana aliona kwamba ni kadogo akawa ameficha. Lakini kuna jambo ambalo alimwambia kwamba kwa nini wewe haukuweka akiba kama wenzio? Na siku ya leo tutakwenda kujua namna gani ya kuweka akiba, au sio jameni?
Yeah.
Ndio.
Na tuko kabisa na kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana ni dakta. Naamini kwamba amejipanga vizuri ili aweze kutuambia namna ya kuweza kuseti, namna ya kuweza kuweka akiba. Maana mimi nataka kuweka akiba na wewe unataka kuweka akiba. Basi tumkaribishe dada. Dada, naamini kwamba kweli najua sasa hivi wengi wanakosa kuweka fedha zao, na tunataka tufahamu kwanza akiba ni nini kabla hujaendelea na mengine.
Okay. Okay, akiba ni pesa, mali au kitu ambacho kinahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Yeah, kwa kifupi ni hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Lakini pia Saidi Kashindi, karibu na wewe unaweza ukaendelea.
Naam, mimi nafikiri kwamba kwa nafasi ya kipekee labda tungemkaribisha dada atueleze kidogo kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na ulimwengu wa akiba.
Yeah. Ni kweli, kweli kabisa.
Yeah.
Karibu dada.
Asante sana. Kama nilivyosema, akiba ni mali, pesa au kitu ambacho kinawekwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Yeah. Ndio.
Na hiyo akiba obvious, lazima uiweke kabisa. Nikishaiweka hivi, kitu gani ambacho kikitokea ndo nitaitumia? Yaani ile emergency ambayo inatokea utaitumia kwenye vipi? Yaani kwa mfano mimi ninaweka pesa, usiseme tu eti naweka pesa alafu eti ndugu yako amepita na kadi ya mchango inabidi atolewe, wewe ile akiba yako itoe umpatie.
Yeah. Ni kweli.
Hapana, yaani lazima uweke mipaka, kwa sababu kuna vitu vingine ni muhimu lakini sio vya lazima. Unaona?
Ni kweli.
Yaani muhimu lakini sio vya lazima.
Okay.
Yaani tunasema mfano labda kama mtoto ameumwa ghafla, yaani kazidiwa, pesa hamna, unaruhusiwa kuchukua ile pesa ya akiba, lakini unajua imeenda sehemu nzuri na ya umuhimu na ya lazima, ila tu make sure unairudisha. Sawa? Ila kitu ambacho wengi kinawashinda na waga wanajiuliza ni kwamba nawezaje kuweka akiba wakati kipato changu ndo kile kile, alafu pia mara nyingi wanasema ni kidogo.
Okay.
Ni kweli.
Kwa hiyo solution ipo tu pale pale kwamba ili uweke akiba hakikisha unapunguza matumizi.
Yeah.
Yaani hiyo ndo main point, unapunguza matumizi, alafu chengine usiwe na sehemu moja ya kupata pesa, yani ongeza nyanja za mapato, ya vyanzo vya mapato ya.
Vyanzo.
Kwa sababu wanasema kila mtu inabidi awe na akiba mara 6 ya kipato chake. Kwa mfano kama wewe kwa mwezi unapata 100,000, yani ndani lazima uwe na 600,000. Yani hiyo imekaa tu.
Ndio.
Yani hiyo imekaa tu.
Iwe imekaa tu.
Hiyo imekaa tu. Kwa hiyo mwingine anaweza akaweka benki Na wengine wanaweka kote pawili, anaweka benki na anaweka ndani.
Mm.
Yeah.
Benki ndio hivyo haitoguswa, lakini ile ya ndani ndio ikitokea changamoto, dogo ameumwa, anapelekewa hospitali, lakini ana make sure anarudisha.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia sasa hivi mara nyingi wengi hatuna iko kitu, yaani hata ukimwambia una 50,000 ya fasta fasta hapo ndani, yaani kwamba imekaa tu, nakwambia hapana. Hela kwa nini kae? Hela ina matumizi yake.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, shida ipo hapo. Kwa hiyo sasa huwezi ukaweka akiba kama hujui uko kwenye kundi gani la watu kifedha. Ndio maana nimewaletea pia kuna hii mada ambayo naendelea nayo hapa inaitwa ni makundi ya money personalities.
Mm.
Mhm.
Okay.
Kuna makundi ya watu kifedha. Kwa hiyo ukishajua mimi nipo kwenye kundi gani la fedha, ndo unaweza ukaweka akiba, kwa sababu ukishajua labda mimi nipo kwenye kundi la watu ambao wanatumia sana hela, vitu utajiuliza vitu gani ambavyo nafanya mimi nitumie sana hela.
Ni kweli. Yeah.
Labda napenda sana bata. Kwa hiyo inamaanisha tabidi bata sio muhimu, yani na sio lazima sana.
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha utapunguza lile tumizi, hiyo pesa utawekea akiba.
Ni kweli.
Mhm.
Ya, kwa hiyo kwa kuendelea kuna makundi matano ya money personalities. Ya kwanza kuna wa spenders, yani hao watumiaji ovyo wa pesa.
Mm.
Hawa ndo wale wazee tumia pesa ikuzoee. Yaani
Ndio.
Mhm.
pesa ikija tu mkononi mwao. Yeah, yani wapo hivyo.
Hao vijana hao. Eti ikuzoee.
Wenye pesa zao wao bana.
Duniani tunapita.
Sasa tunapita. Hutazikwa na pesa bana.
Duniani kweli bwana.
Mm. Mm.
Haya, wazee watumia pesa ikuzoee. Kwa hiyo wakipata tu pesa, kitu cha kwanza wanawaza kutumia. Yaani ukiona tu umepata pesa, alafu hauwazi kutulia nyumbani kufanya hiki na hiki na hiki, alafu unawaza tu kutumia, ujue upo kwenye kundi baya sana kupita lote, au
Ndio.
Mm.
spenders.
Kweli kabisa.
Yeah, au spenders. Wa pili, kundi la pili wanaitwa savers.
Mm.
Savers yani ni watu ambao wanaweka akiba.
Mm.
Yaani hao ni watu ambao hawatumii pesa kwa sababu zipo.
Ni kweli.
Wanatumia pesa kwa sababu wana bajeti nayo.
Mm.
Mhm.
Yaani wameshapanga bajeti kwamba hii pesa nitatumia labda kwa ajili ya chakula, hii
Ndio.
Mm.
pesa kwenye nguo, hii hapa nitahifadhi. Kwa hiyo hilo ni kundi zuri pia. Kundi la tatu wanaitwa mashopaholics.
Mhm.
Yaani ni watu ambao yani hawa tunaita ni wanatumia ovyo kupitiliza, yani wapenda kununua vitu au tunawaita.
Mm. Mm.
Hawashikiki hao.
Ndio wale watu ambao hawashikiki.
Akiona tayari amenunua.
Akiona anachukua.
Yani kitu kikipita tu mbele yake, hata kama hana mpango wa kununua, viatu vizuri vimepita, mbona kama kinanitosha kile, ananunua.
Mm. Mm.
Yani haipo kwenye bajeti, ananunua. Ndio yule mtu ambaye pia hata akifika restaurant amekula,
Yeah.
Mm.
ameshiba, kwa sababu tu amekipenda chakula, ananunua tena akibebe aende akale nyumbani.
Mm.
Ni kweli.
Ah. Hatari sana.
Kundi la nne, hatari sana. Kundi la nne ndio hawa tunawaita ma debt slaves.
Mm.
Yani hawa ndio watumwa wa madeni.
Mm.
Ni kweli.
Tumewazungumzia hapo mwanzoni.
Yeah.
Ndio kama tulivyosema kwamba deni hili liitwe deni manake umekopa, alafu muda wa kulipa umefika, haujalipa.
Mm. Hujalipa.
Haujalipa. Kwa hiyo uwaga maisha yao yote wana ile tendency tu ya kukopa kopa tu kwa sababu wamepata mshahara, walikopa, kwa hiyo wanarudisha, unashangaa mshahara wote umeisha.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo umeisha, watakopa tena.
Mm.
Kwa hiyo uwaga ni watu ambao ni watumwa sana wa madeni.
Mhm.
Alafu watu wengine ili kwenye kundi la tano ndio investors. Hawa investors ni wale watu ambao wanathamini hata pesa ndogo, wanaamini kwenye kuwekeza.
Okay.
Sawa?
Okay.
Yaani hawa hawadharau pesa.
Yaani ni kwamba hawadharau pesa hata kidogo, hata pesa ndogo wana ile kitu wanaiheshimu. Kwa hiyo hapo swali tu ni kwamba wewe upo kwenye kundi gani kati ya hayo matano?
Investors. Mhm.
Ukishajua kwenye kundi gani ndio utajua hatua gani ya kufanya ili uweze kuweza kuweka akiba. Hilo la kwanza, swali la kwanza.
Ni kweli.
Swali la pili, tabia gani ambazo zinakufanya uwepo kwenye hilo kundi?
Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Alafu swali la tatu, ufanye nini ili uweze kufikia hiyo level ya tano, hilo kundi la tano la investors?
Investors. Okay.
Ya, kwa hiyo huo ni mtihani ambao inabidi kila mtu ajiulize kama kweli ana nia na kuweka akiba.
Ni kweli.
Hapo nimemaliza. Ninaenda kwenye kanuni inaitwa kanuni ya dhahabu, yani tunaita jilipe mwenyewe, kwa sababu wengi wanafanya kazi sasa pia walioajiliwa, lakini hawajilipi.
Mm. Hawajilipi.
Samahani kwanza kidogo, naona kabla hujaendelea kwenye kanuni ya dhahabu, tungetaka kufahamu kwa huyo namba, sijui namba 5 anaitwa
Okay?
Investors, mwekezaji huyo. Mm.
investors, mwekezaji.
Investors, yeah.
Mm.
Kuna watu ambao nimeshaona wanadharau Kuna wakati anaweza akatembea alafu akaona kapesa kadogo hivi, labda kasenti kamoja. Kwa mfano huku Marekani kuna kuwa na kasenti kamoja hivi kanaitwa 1 cent. Sasa hiyo pesa wengi wanaidharau wakiona kwamba haina maana. Na wewe umetuambia kwamba hao wa investors, ina maana hao wawekezaji tuseme, wawekaji, kifupi wawekaji, yani hawa ni watu ambao wadharau pesa.
Yes.
Ni kama vile hao watu hao wanakuwa na hali nzuri. Kwa upande wangu naweza nikasema wana hali nzuri. Sasa hao watu ambao wanadharau unaweza ukawaambiaje?
Okay.
Kwa mfano hapa Marekani kuna watu wanadharau senti moja, wanatupa wakisema kwamba haina maana.
Okay. Watu.
Unaweza ukawaambia namna gani?
Okay. Ya kitu ambacho ningependa kukwambia, kuna kanuni fulani hivi nimesahau inasemaje, yaani nimesahau jina lake, lakini wanasema pesa ndogo ambayo unaiweka inakuwa ni kama mbegu itakayokuletea msitu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo huwezi jua hivi, imagine hiyo senti moja ukiweka kwa muda wa mwaka mzima, kila siku senti moja, senti moja, senti moja, utakuwa wapi? Manake hapo kama mtaji umeshapata hata wa biashara ndogo sana. Ya, mfano mzuri tu, hata mimi mwenyewe nilikuwa ninapenda sana shilingi 500.
Yeah. Ni kweli.
Na nilijua kundi gani ambalo nipo kifedha. Nilikuwa kwenye makundi mawili. Moja nilikuwa kwenye watu ambao savers, la pili nilikuwa kwenye hao shopaholics.
Yeah.
Ukiona tu.
Yaani sio mtu ambaye kweli no, sikuwa hivyo. Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye ninapenda kula. Kwa hiyo sasa vingine hata sitamani, lakini kwenye chakula ndo mimi ambaye nimekaa nimekula nimekipenda nabeba.
Ni kweli.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa nikaja nikusoma baadhi ya vitu hivi na hivi, nikaona okay, kumbe kitu kinanikosti, kumbe hata nikiweka hela kuna muda ndio natumia, lakini issue ni kula.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho nikafanya, nikaanza kupunguza kile kitu.
Ni kweli.
Nikagundua mimi napenda shilingi 500, hata nikiwa na 10,000 si change, yani I mean hata nikiwa na 10,000 na 500, kitu nachotaka kununua ni 500 na
Yeah.
Jelo ile jelo.
change ile 10,000. Kwa hiyo nikaanza kuweka 500 500. Nilianza nakumbuka mwezi wa tatu, no, wa nne nilianza kuweka hiyo 500 500 mpaka juzi nimejikuta nina 150,000.
Vizuri sana kwa kweli.
Ya, nitakutumia picha baadaye utaona 500 500 tu zimejaa, nikaweka benki.
Ni kweli. Sawa kabisa.
Kwa mimi tayari ya ni sikudharau ile pesa ndogo, maana hii tayari nishaweka kama akiba yangu, sawa.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni kama nazikusanya alafu naenda kuweka benki, yani inanipa ile moyo kwamba okay, na mimi na akiba yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kidogo sio kitu cha kukidharau kidogo.
Umekuwa investors, umekuwa investors. Umekuwa investor.
Umekuwa seva.
Yeah, kwa hiyo yeah, vizuri sana.
Favor, mimi tayari ni favor.
Naona kwamba nimefurahi sana na huyo mtu wa tano, maana yeye adharau pesa, lakini pia nahisi labda kuna nyingine njia. Kuna mtu anasema kwamba akiwa anahifadhi hifadhi zile senti, yamkini labda inaweza labda ikamkosti. Kuna njia rahisi unaweza ukamwambia labda atafute kitu fulani ambacho unaweza ukajua wewe kama mwana uhamasishaji ambapo ni speaker.
Okay.
Kwa hiyo tungeomba utuambie labda kuna njia ambayo wanaweza wakafanya kwa wale ambao wanasema kwamba labda kuweka zile senti sehemu mojawapo, labda ile sehemu inaweza labda zikapotea au namna.
Au,
Kwa hiyo tungeomba uwaambie njia moja rahisi, labda kuna kitu fulani kulingana na utaalamu wako wewe.
Ina maana mimi nafikiri kwamba labda kwa upande wake atutolee mfano ile jelo jelo ile 500 500
Ya.
okay, sawa.
Ehe.
unaweka wapi?
Unaweka wapi?
Mfano wangu mimi nilikuwa na vipochi vyangu hivi vitatu. Napenda rangi tofauti tofauti, lakini vile vitu niliviweka rangi zinazokoza sana ili nikikiona tu, kwa sababu nilikuwa nimeweka kwenye mabegi yangu yote ya nguo. Nikifungua tu nakiona, Mungu wangu, kwa inabidi niweke hela. Kwa sometimes hata kama sina change hiyo 500, kama hata na 2000 naipeleka na ichange change napata 500 500 naziweka.
Yeah.
Yaani make sure kitu ambacho unakiwekea ni kitu ambacho unakipenda, yani ukiziona unasikia raha. Kwa hiyo mimi kama hivi nilijaza pochi ya kwanza yote ilikuwa imejaa, ikawa 100,000.
Ni kweli. Asante sana.
Unaona imejaa. Kwa hiyo kuna namna nikifungua nasikia la naziona nyingi alafu ni nzito. Kwa hiyo kumbe inanimotivate, Mungu wangu, kumbe na hiki chengine kitafika, nikaweka na cha pili. Unaona yani uwe na niseme sehemu yako maalum unaweza kuweka.
Yeah.
Mwingine ataweka kwenye kibubu, mwingine kama kwenye pochi, tena hela hizo zisiingiliane. Yani kwa mfano mimi niko nina hivyo
Kwenye kibubu, kwenye pochi.
mwingine anaweka sehemu yote ambayo ataweza.
Lakini mimi
Yeah.
Ili mradi ziwe salama.
kwangu mali tu zipo salama.
Ziwe salama. Asante sana.
Yaani hakikisha ya unatenganisha hela zako za matumizi na zile pale. Kwa sababu nilikuwa na kipochi changu cha hela zangu za kutumia kawaida, nilikuwa nina hivyo vipochi vya kutumia na kuweka hizo 500 500.
Yeah. Ni kweli? Kweli. Yeah.
Nilikuwapo nina hiyo kipochi ambacho tu nilikuwa nawekeza mtaji wa biashara, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unatenganisha zile hela. Ya,
Asante sana. Naam, ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weri wa afya na unaendelea kabisa kutufuatilia mbashara kwenye YouTube channel ya Upendo Kiza TV. Tunapatikana nchini Marekani, naamini kwamba hapo ulipo, yamkini upo Afrika, Dar es Salaam, East Africa, unakwenda kumsikiliza dada Apolinari ambapo ni dakta akiongea na Wamarekani leo, lakini pia akiongea na Wakanada leo, au sio? Lakini pia wale wadau wa Kenya, sijui ya Kisumu, waendelea kutufuatilia, lakini pia wadau wa Malawi, Lilongwe, Dzaleka wanatufuatilia. Kwa hiyo tunaendelea kuongelea maendeleo, tunaendelea kuongelea mambo ya development, na tupo na dada kama nilivyokujuza, anaitwa Dr. Apolinari. Ina maana yeye ni public speaker, ina maana ni mhamasishaji, anaongea na watu na sisi ni watu, na siku ya leo lazima tumsikilize ili kile ambacho anacho kitufurahishe. Asante sana. Saidi Kashindi, karibu.
Okay, mimi labda tumpe tena nafasi dada aendelee kwa sababu kuna kanuni ambayo alikuwa anataka kuzungumza, ni kama tulimkatisha.
ya,
Karibu.
Yeah, aendelee, endelea dada, endelea. Nitaka kujuza wasikilizaji wetu wanaendelea kutufuatilia tukiwa wapi hivyo.
Yeah.
Karibu dada.
asante. Hiyo kanuni inaitwa kanuni ya dhahabu, yaani jilipe mwenyewe.
Yeah.
Hiyo tunaita 10%, ikimaanisha kwamba kila pesa ambayo inapita kwenye mikono yako hakikisha 10% umeiweka kama akiba.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi pia nilikuwa na kipochi changu cha ile hela za 10% na ambazo hizo nilikuwa ndo naweka kwa ajili ya mtaji wa nini wa biashara yangu.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi kila pesa kabla haijafika mikononi, yani mwingine, yani ikifika tu labda umepata shilingi 50,000, 10% yake maanake utatoa shilingi 5,000, si ndio? Kwa make sure 5,000 ya 5,000
5,000, yeah.
Ndio kabisa.
umeiweka sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa kanuni wanasema pia jilipe mwenyewe, kwa sababu wengi wanakuwa wanafanya kazi wanatumikia mwezi mzima na kuendelea mwaka, lakini inatokea zile pesa wanazozipata wanasaidia familia na vitu vingine, hawajilipi wao kama wao. Unaona, kwa mwisho wa siku anakuwa kama anafanya kazi akitumwa. Mwingine kweli 10% anaichukua anaitumia kwa sababu ana hii najipongeza, nimefanya kazi mwezi mzima, nimechoka, naenda sehemu na enjoy vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni
Yeah, labda hapo
Yeah.
kitu ambacho yeah.
hapo kwanza, hapo hapo kwa sababu hicho Kiswahili cha kujilipa mwenyewe, vijana anaposikia kwamba
Jilipa mwenyewe.
Eh,
kujilipa, da, anaenda sehemu kwenye mgahawa anachapa msosi.
Yeah.
eh,
Anajilipa.
Mtu anawezaje kujilipa mwenyewe? Mimi nijilipaje?
eh,
Nitajilipaje mimi? Labda kuna jambo hapo.
kwenye mshahara wako ya kwenye ule mshahara wako ule unalipwa milioni 1, 10% tunapata 100,000.
Karibu dada. Yeah.
Kwa hiyo
100,000.
Kweli.
100,000, ehe, make sure ukiamua kuiweka sawa, lakini ukiamua kuitumia pia ni sawa, ni haki yako, umejilipa, kwa
Yeah.
Okay.
sababu hakuna tuzo hapa duniani ya kuwa mhangaikaji sana au unasota kwamba kila siku uishi tu maisha mabaya. Hapana, kwa kuna muda inabidi ujispoil, kwa sababu unafanya kazi sana, unachoka asubuhi kila siku mpaka usiku, unaona?
Ni kweli.
Kwa hiyo ile pesa nenda sehemu unayopenda beach, relax, kula vizuri, maliza, rudi nyumbani.
Ndio.
Yaani unajua kabisa leo nimejitoa, kama unavyotoa familia yako vile, na wewe jitoe peke yako.
Vijana wetu wanataka sana hiyo.
Lakini pia hapo kwa kujilipa mwenyewe ina maana pay yourself first.
Ehe,
Sasa ina maana anaweza akachukua percent ngapi hapo kwa kujilipa mwenyewe?
yeah. Ni 10 tu, yaani hii kanuni ya dhahabu ni 10% tu.
10.
Kanuni 10% tu.
Hii ndio tunaita yaani 10% sio nyingi sana, ni 10 lakini ina matokeo makubwa sana.
Kwa mfano anapokea $500 kwa wiki na ajilipe mwenyewe, 10% itakuwa ni ngapi?
50.
Hapo tu yeye mwenyewe itakuwa na mahesabu yake sasa, ataconvert hiyo hela alafu apige, ehe, itabidi yeye sasa ndio afanye.
10%.
Yaani kikubwa hiyo 10% naweka 10 over 100 azidishe na ile pesa, basi atajua inabidi atumie shilingi ngapi.
Sawa kabisa. Lakini pia hiyo samani dada, maana hapo tunataka tufahamu vizuri kwa kujilipa mwenyewe, ina maana lamkini, kwa sababu kwa mfano ulipaji wa hapa Marekani wanalipana au wanaendelea kulipana, kwa sababu kulipana hakumaliziki, kunaendelea.
Mhm. Mm.
Wanalipana wiki baada ya wiki.
Na unaposema kwamba ujilipe mwenyewe, ina maana kila wiki anajilipa, wiki ya kwanza mpaka wiki nne, ina maana kumwezi zile pesa anaziweka jumla, alafu anaenda kujirusha, au kila wiki anajirusha? Karibu.
Hapana, hapana. Yaani hii kitu inabidi ieleweke vizuri kwamba sio kujilipa, sio kujilipa mwenyewe inamaanisha kujirusha tu, yani kwamba kujispoil, hapana.
Ya, ueleweshe vizuri hapo.
Unaweka kulingana na lengo unalolihitaji. Kama mimi ile 10% yangu ya pesa, si nilisema kwamba nilikuwa naweka kwa ajili ya mtaji, lakini mwingine asilimia yake 10 anasema kwa sababu labda huyu analipa kwa wiki, ataunganisha hela zote za wiki ya kwanza mpaka ya nne, hela ni kiasi fulani, atachukua 10%.
Ni kweli.
Mwingine anaweza tu akatumia, mfano kama ile hela amepata labda 200,000, akasema hii 100,000 naiweka kama akiba, afu 100,000 nitaitumia.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima iwe nanilii, yani iwe tu kujirusha, hapana. Ya, vitu vya maendeleo vipo na mtu unaweza ukafanya pia.
Asante sana. Asante sana na kushukuru sana. Naam, msikilizaji,
Karibu aendelee.
naamini kwamba dada anaendelea kuongea, uweze kumsikiliza.
Okay.
Anaendelea kuongelea hizo kanuni za
Golden rule.
Yeah.
fedha, kanuni za fedha kwenye kanuni ya Golden Rule.
Yeah.
Karibu dada.
Aya, asante. Sema waga mara nyingi watu wengine wanashindwa kuitekeleza hii kanuni, yani vitu ambavyo vinawakwamisha. Mara nyingi cha kwanza waga hawana ile nidhamu binafsi, kwamba hawana ile consistency ya kuweka hiyo 10% labda kwa ajili ya kitu fulani. Mfano ameweka mara ya kwanza 10% kwa ajili ya mtaji, mshahara unaokuja hajafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa tu hawana nidhamu binafsi. Chengine wanakuwa ni watu ambao hawana malengo ya muda mrefu. Yaani kwa mfano mtu yani amekaa kaa tu hajui hata baada ya miaka 5 nataka niwe wapi au nikusanye shilingi ngapi. Kwa hiyo inamaanisha inamkatisha tamaa kwamba niweke ili iweje bwana, nitaweka hata siku nyingine hivyo. Alafu chengine cha tatu ni kwamba wanadharau ile pesa ndogo, kwamba wanaona hii hata nisipoweka sasa hivi kwa sababu nitapata hela nyingine nitailipizia. Wana ile kitu tu ambayo waga mara nyingi inasumbua, kwa sababu kuna ya hiyo nimekumbuka hiyo kanuni ndio hiyo ya compounding effect, yani kwamba kila pesa unayoipanda yani inageuka kuwa kama ni mbegu ambayo itakuletea msitu. Kwa hiyo hatutakiwi kudharau pesa ndogo. Kwa kumalizia, kuna kama zile kanuni za fedha ambao wanasema yani ni sheria. Pesa inamfuata yule mtu ambaye anaiamini kwamba nitaipata. Yaani kama unaamini pesa itakupata, obvious utaipata. Ila kwamba kwani Mungu mimi kila siku nina nini, mbona sipati, matajiri tu wanapata? Hiyo hela my dear haiwezi kukufuata. Hiyo ya kwanza. Alafu ya pili, pesa inakaa kwa yule mtu ambaye anaizalisha, yani anaitafutia chanzo chengine ambacho kitajizalisha, yani pesa ziwe nyingi zaidi. Kwa hiyo mtu wa design hiyo pia pesa itakaa kwake. Cha tatu, wanasema pesa, yani pesa utaipata endapo utafanya kile kitu ambacho watu watakuwa tayari kukulipa. Yani wewe unakuwa kama ni problem solver. Yani tatizo limetokea, wewe una provide solution, watu watakulipa pesa.
Unatatua matatizo.
Yani unatatua matatizo. Yani usitarajie kwamba utatui tatizo afu mtu tu akupe tu hela zake hivi, yani inakopo ni uongo.
Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo kitu tu ambacho na ningependa kusema, tujitahidi kuweka akiba. Kwa kumalizia tujitahidi kuweka akiba, tupunguze matumizi yetu na tutafute vyanzo tofauti tofauti vya kutupatia pesa ili tuweze kufikia sehemu ambayo tunahitaji kufika. Jamani, asanteni sana. I hope kabla kipindi hakijaanza mpaka tunamaliza kuna namna umefaidika na baadhi ya vitu. Asanteni sana.
Yeah, asante sana dada, naamini kwamba kweli wasikilizaji wetu wanaendelea kutufuatilia na wanafurahia kwa sababu umekwenda kuongea kirefu. Acha tuanze na hapo kwa kusema kwamba kuna jambo ambalo umesema kwamba unapokuwa unatatua matatizo ndipo pia unapata pesa.
Yeah.
Usiwe na tatizo lolote dada, wewe endelea tu, tunataka kufahamu mengi kutoka kwako. Unajua wewe ni mtu mkubwa na sisi tunataka kujua mengi kutoka kwako. Kwa hiyo wewe ongea, ujisikie kuwa huru. Najua kwamba tutaka tufahamu hapo vizuri kwamba unapokuwa unatatua matatizo ndipo kuwa hapo ndipo nakuwa unapewa pesa.
Okay, kwa mfano.
Ina maana kwa mfano mimi kunakuwa na labda kuna homework mojawapo, na hiyo homework inaniomba mimi niwepo. Kwa hiyo nikienda kuitatua na hapo hapo hivyo napewa fedha, au labda mimi kuna maneno sehemu mojawapo wananihitaji mimi, labda kuna watu labda walioweza sehemu wananihitaji mimi, naweza nikaenda. Kwa hiyo nikienda kutatua matatizo hapo ndipo napewa pesa au namna gani? Kwa hiyo tungetaka kufahamu vizuri. Karibu. Na ujisikie kwamba, ujisikie huru, jisikie kuendelea tu, usio na shaka yote.
Okay. Yeah, fine.
Tupo kwa ajili yako.
Okay.
Karibu.
Ninaposema unatatua changamoto ili upate pesa, maanake kuna kile kitu unajua inabidi, yani mtu akiwaza jambo fulani ajue anayetatua ni mtu fulani. Yani inamaanisha lazima ukuze brand yako kwenye kitu ambacho unakifanya ili mtu akiwaza tu hilo jambo akukute wewe. Kwa mfano, kuna mtu ambaye pia ana deal tu na madeni, yani ana solve tu madeni. Alafu ukiangalia watu wengi wana madeni yale kausha damu sijui nini hivyo. Kwa hiyo mtu akiwaza madeni amenizidia, nitapata wapi ushauri wa kumalizana na madeni? Anawaza ana yupo ana solve madeni. Kwa hiyo akishawaza tu hivyo, maanake tayari ushajenga brand yako kwenye kile kitu, atakutafuta, utamsolvia. Obvious, dunia sasa hivi ni ya pesa, hauwezi ukamsolvia bure. Atakufanya nini? Atakulipa. Chengine, kwa mfano, ndo ile kama daktari, mtu akiumwa, yeye ndo anaenda kusolve ile tatizo.
Mm. Yeah.
Ni kweli.
Kila unavyoenda pale lazima ulipe. Alafu pia usiseme kwamba eti kwa sababu na solve tatizo ndo ujipeleke peleke sehemu eti nikasolve anipe hela. Hapana, mtu anatoa hela endapo umemfanyia kitu ameridhika. Kuna mwingine unaweza kumfanyia kitu ambacho ni potential, lakini hajaridhika, anaona tu kwamba umejitolea, kwa hiyo hakupi hata shilingi 50.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo yani lazima kuwe kuna makubaliano, ameridhia kusaidika na wewe, utasolve hilo tatizo, atakulipa.
Ndio.
Lakini ile kusema tu kwamba eti kwa sababu naweza kitu fulani, hiyo inakuwa ni hapana. Ndio ile kwamba wewe unashona nguo alafu eti kwa sababu najua Ana anahitaji gauni la harusi, wewe ukaniletea gauni la harusi, eti mimi nikulipe?
Ni kweli. Hamna.
Hapana. Kwa sababu hapo tushasolve tatizo langu. Mimi nitasema hapana, sio kitu ambacho sijapenda gauni hili, wewe chukua.
Yeah.
Au hata naweza nikapokea kinga nikasema asante, ila nikamtafuta ambaye anashona gauni zuri ninalotaka mimi. Kwa hiyo inamaanisha lazima ujue thamani yako, wapi unahitajika, wapi inabidi ufanye kazi.
Ni kweli.
Iko tu.
Asante sana dada, naona muda wetu unaendelea kututupa mkondo, na pia najua kwamba hapo Afrika ni muda wa kulala. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba hii ni Upendo Kiza TV na hivi sasa ni ya dakika 52 zimetoweka baada ya kutimu saa 3 za usiku hapa Marekani, lakini pia najua hapo Afrika siwezi nikaongea maana ni muda umeshakwenda sana. Na tulikuwa na dada Apolinari ambapo ni dakta. Mara nyingi namuita dada, lakini dakta ni kwa kumheshimu, lazima nimuite dakta kwa sababu ni mtu mkubwa na amesomea. Kwa hiyo lazima apewe sifa yake, apewe heshima yake, au sio?
Yeah, takiwa apewe heshima yake. Yeah, sio rahisi kwa wanawake hasa vijana.
Yeah, sio rahisi. Kwa hiyo usimdharau dharau. Lakini pia najua kwamba labda unaweza labda ukamtafuta mtafuta kwa sababu unajua ana mengi ya kuongea. Kwa hiyo atakwenda kuacha namba zake za simu, au sio dada? Utaacha namba za simu, Wamarekani wanataka waongee na wewe.
Yeah. Sawa.
Kuna mengi ambayo unayo, kwa sababu tumefarijika vingi na tumeelewa mengi. Tulikuwa tunashindwa namna gani ya kuweka malengo, tulikuwa tunashindwa namna gani ya kuweka akiba, na tumejua hayo kupitia wewe. Lakini pia hata nimpe nafasi na Saidi Kashindi. Saidi Kashindi, karibu.
Yeah, mimi nafikiri kama ulivyotanguliza kusema muda wa dada kule, kwa sababu muda utakuwa umeshasogea sogea.
Yeah.
Kile ambacho anakiongea, unajua alisema kwamba lazima tuendelee kujifunza kila itwapo leo. Ina maana hata kama aongee nini hawezi akamaliza yote kwa siku moja, hapana.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tutaomba milango iwe wazi, kwa sababu tutakuwa tunamwalika mara kwa mara, at least tunagusa topic moja, inakuwa inasaidia zaidi katika maisha ya hapa na pale. Mimi ni shukuru pia kwa sababu ametenga muda mwingi, ametupa muda mwingi na ametuelewesha kinagaubaga kuhusiana na swala la akiba. Mimi mwenyewe nimejifunza, nimeshajua nipo kwenye kategori gani, nimeshajua tayari.
Yeah. Lakini pia naona watu waendelea kupiga piga simu, naona kwamba muda umekwenda, hivyo basi hao watu ambao wanapiga simu najua kwamba tutakwenda kuongea nao siku nyingine, kwa sababu naona muda unayoyoma, na tutapanga tena siku nyingine. Dada, najua unaweza ukatupangia siku nyingine, au sio? Kwa sababu naona wateja wanaendelea kupiga simu waulize maswali,
Yeah, tutawasiliana, tutawasiliana.
Yeah.
naona muda umeenda.
Tutawasiliana.
Ningeomba isiwe mara moja hii, kwa sababu najua kwamba Una mengi, una mengi na tumejifunza vingi sana zaidi. Kwa hiyo acha niseme asante sana wewe ambaye uliyetenga muda
Asante sana.
Labda kabla hatujakamilisha, mimi nafikiri kwamba tumpe nafasi ya mwisho aweze kutoa kauli yoyote kwa wanaotufuatilia kwa
wako, ndugu msikilizaji. Ya.
Okay.
siku ya leo. Karibu.
Ni kweli. Karibu dada.
Haya, asante sana. Kitu ambacho ningependa kuwaachia watu, waweke hii kitu akilini kwamba kuna nguvu katika kuamini.
Ni kweli.
Amin.
Yaani ukiamini kitu, yani hata iweje huwezi ukakata tamaa. Kuna watu watakukatisha tamaa kwamba hauwezi, hautaweza kufanikiwa, watu wengi sana hawajafanikiwa kwenye hiki kitu. Lakini ukiamini kwamba unaweza, jua tu ni unaweza. Yaani amini, yani kitendo cha kwanza cha kufanikiwa lazima uamini. Yaani hata Mungu mwenyewe hawezi kukupa kitu ambacho hujiamini kama unaweza, au hukiamini kwamba utafanikisha. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye kuamini. Tujitahidi kuamini vitu ambavyo tunaona vitatusaidia na vina manufaa kwetu. Labda kwa mawasiliano, napatikana pia Instagram na TikTok pia.
Yeah.
Jina langu naitwa Anna Apolinari. Ukinisearch hivyo utakuta pale Dr. Anna Apolinari hivyo. Kwa hiyo kwa namba yangu ya simu ni 07 43 43 tena 68 37. Narudia 07 43 43 tena 68 37.
Rudia tena.
Asanteni sana.
Asante sana, Mungu akubariki dada. Ndugu msikilizaji, naamini kwamba tulikuwa nawe kwenye kipindi kizuri hichi na najua kwamba umekwenda kujifunza mengi. Tumekwenda kuongelea kwa ajili ya akiba, ijapokuwa tumegusagusa mikopo, madeni, ni kwa ajili tu ya kukaribisha karibisha kipindi, na umejua namna gani ya kuweka akiba, umejua zile kanuni za fedha, umefahamu. Na tulikuwa na Dr. Apolinari ambapo ni public speaker, lakini pia ni dakta, kwa sababu unajua ni msomi, ana mengi, na hapo ulipo utamtafuta tu kwa sababu amekuachia namba zake. Lakini pia hakuwa peke yake, tulikuwa pia na Alex Alexander. Acha nimpe aongee kauli ya mwisho Alexander. Karibu Alexander.
Okay, mimi ni shukuru sana kama nilivyotanguliza kusema, nishukuru sana kwa muda wa dada kwa sababu kuna vitu tayari tumejifunza na tutazidi kumkaribia.
Tamani ongee. Yeah. Ni kweli.
Tutamfollow kwenye Instagram kwa ajili ya kupata hata zile posti zake.
Yeah. Ni kweli.
Najua ma public speaker wanakuwa na vitu vingi, hata posti yake pia ni elimu tosha kwetu.
Ni kweli.
Yeah, ni hicho tu.
Yeah, lakini pia wadau wa Canada hapo Saidi, unaweza ukawaambia wamfollow dada Apolinari, wamfollow kabisa hao dada Apolinari, wamfollow kwa sababu unajua nini?
Bila shaka kabisa zimefika. Yeah.
Sio kufollow ni kufollow. Follow kwa kuweza kupata pia labda interest. Unajua?
Yeah. Faida zile.
Unanielewa? Faida ya. So unajua dada ana faida nyingi sana kwa sababu ana mengi, ana elimu kubwa sana ambayo anayo. Ni dakta kweli kweli. Natamani tukeshe lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wewe ambaye uliyepanga muda wako kwa ajili ya kutufuatilia, kumbuka ya kwamba hii ilikuwa ni Upendo Kiza TV. Najua kwamba wewe ulioko hapo Dar es Salaam, Tanzania, East Africa, wewe uliopo Malawi, Lilongwe, wewe uliopo Congo, Democratic Republic of Congo, wewe uliopo Canada, wewe uliopo hapa Marekani, umejifunza vingi zaidi. Kwa hiyo acha niseme asante na Mungu akubariki hapo.
Amen.
Tuseme sote bye bye.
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 Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.